Wako watu hao, mimi nina shida sasa hivi, nataka kwenda mkoa wa Pwani, sina nauli, Mola wangu nipeleke. Wanajua Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasikiliza vile wanavyotaka. Wewe utahangaika wewe, lakini yeye ni mara moja tu. Mola wangu, mja wako huyu anateseka na maradhi, muondoshee maradhi. Anakuja anamwekea mkono tu, bismillahi ladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa, mpaka mwisho. Alafu akiondosha ule mkono tayari na maradhi yameondoka. Hayo sio ya kila mtu, hayo mpaka wale waliojikita katika uchamungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza hivyo kwamba ili tuweze kufikia ule utukufu, basi tujikite zaidi katika kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kumwangalia Ibn Kathir katika jitihada zake za kutafsiri maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebu tumwangalie sasa Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni rahimahullah, na yeye tuone anavyotutafsiria kwa utamu kabisa haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Anasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Na yeye hakuachana na Ibn Kathir, asema alkhitabu li jami'il bashari, ile khitabu imewaenea viumbe wote, kwamba ai nahnu biqudratina khalaqnakum min aslin wahidi wa awjadnakum min abin wa ummin fala tafakhura bil abai wal ajdadi wala i'tidadi bil hasabi wan nasabi kullukum li adam wa adam min turabi. Anaelekea kule kule na anafuata ule ule mfumo wa lugha aliyoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema inna khalaqnakum, ametumia nuni ambayo ukitafsiri kilugha tunaitafsiri kwa jam'i, na huo ndio ufundi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, tujiulize kwamba Mungu ana wasaidizi labda ambao yuko nao katika kuyaendesha mambo yake, katika kuyahukumu mambo yake? Hapana. Ukirudi sasa katika kanuni za kitafsiri al-Qur'ani, nuni inapokuja ndani ya Qur'ani ikija kwa maana ya kuonyesha kilugha kwamba ni liljam'i, ni kwa ajili ya jam'i, itabakia hivyo kutafsiriwa kama jam'i, lakini haimaanishi kwamba Mungu ni wengi. Hapana, bali tutaitafsiri kwamba ni nunu litadhimia, ni nuni ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja hivyo kwa lengo la yeye kuiadhimisha na kuitukuza nafsi yake. Lakini kwa maana nyingine inatufundisha pia jinsi gani kwamba Mwenyezi Mungu anatufundisha pia umoja, kuwa wamoja. Usiwe na tabia ya ule umimi umimi, Yaani wewe unapenda kujitaadhimisha, ana ana ana. Mungu yeye nuni alileta taadhimia kwa kuileta kwa jamii. Kwa hiyo na wewe usome hapa kwamba anataka kuondoe wewe kule kwenye umimi, kwamba usiwe ni mwenye kupenda kujitukuza wewe mwenyewe. Ni vizuri ukasubiria utukuzwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili utukuzwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale unapojikita katika uchamungu. Kwa hivyo nuni iliyotumika hapa ni kwa maana ya taadhimia hizo zote kama unavyoziona, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum. Zipo nyingi nuni za sampuli hii ndani ya Qur'ani. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora zaidi. Tume, Allah ametumia nuni ya tume kwa maana ya kuileta kwa jamii, lakini ni kwa maana ya kule kuiadhimisha nafsi yake. Hakushirikiana na yoyote katika kutumba sisi, peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake ametumba, tena kwa neno dogo sana, kwa herufi mbili tu. Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Bas, akilisemea jambo iwa basi lawa kwa wakati huo huo anaotaka yeye. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. No, hakika wao wanakiona kiyama kiko mbali, wa narahu sisi, ye na nani? Ni nuni ya taadhimia ndiyo iliyotumika pale. Kwa hiyo hata mfasiri wetu huyu aliyofasiri maneno haya Muhammad bin Ali As-Sabuni katika tafsiri yake ya Safwat Tafasir katumia kanuni ile ile aliitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ai nahnu biqudratina, sisi kwa uwezo wetu, khalaqnakum, Mungu anakusudia hivyo kwamba tumekuumbeni nyinyi min asili wahidi, tokana na asili moja tu, wa aujadnakum, na tukakupatisheni nyinyi, min abi, kutokana na baba mmoja, wa ummi, na mama mmoja. Hivyo basi fala tafakhura bil abai wal ajdadi, msijifakharishe kwa mababa na mababu, wala i'tidada bil hasabi wan nasabi, wala pia msijifakhiri kwa vyeo na nasaba. Kullukum li Adam, nyote nyinyi mnatokana na Adam, lakini wa Adamu min turabi, na Adamu naye anatokana na mchanga, au kwa lugha nzuri anatokana na dongo, udongo. Kwa hiyo asijitokeze hata mmoja akajifaharisha kwa kuwa labda yeye ni mweupe, basi akajiona yeye ni bora kwa ule weupe wake, au hata akawa pia ni mweusi akajiona kwamba yeye ni bora kwa ule weusi wake, au akajiona kwamba yeye anatokana na ukoo fulani, basi yeye ni bora kuliko ukoo wa mwingine wa fulani. Kullukum li Adam wa Adamu min turabi.
Nyote nyinyi mnatokana na Adam, hata ukawa na rangi gani, lakini fahamu ya kwamba kila mmoja wetu anatokana na Adam. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanzia pale kwamba tumekuumbeni kutokana na mume mmoja na mke mmoja, kwa maana baba na mama. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqun yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Na atizame mwanadamu, ajitizame vizuri tu kwamba ni kutokana na kitu gani ameumbwa. Mungu anamjibu mwanadamu, khuliqa min ma'in dafiqi, na ndio pale kwamba inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ameumbwa kutokana na maji yenye kutupa, yakharuju min baini sulbi wa taraibi, yanatoka katikati ya mishipa ya mgongo wa mwanaume na mishipa ya kifua cha mwanamke. Hayo maji hayo kwa upande wa mwanaume yanatoka katika mishipa ya mgongo wake, kwa upande wa mwanamke yanatoka katika mishipa ya kifua chake. Hapa ndipo anapoanzia mtu.